Ni familia moja kutoka huko Gem Malanga iliyopoteza jamaa wanne kwenye mkasa wa moto uliotokea baada ya lori la mafuta ya petroli kupata ajali na kulipuka.
Napoteza mke yangu Mary Adongo, napoteza kijana yangu Olive Omondi kwa mkasa ya moto.
Kama anavyotueleza jamaa huyu ni kwamba baada ya lori hilo kupata ajali, alimkanya mkewe kutokusanyika na wengine katika kuchota mafuta, lakini ushauri huo hukutiliwa maanani.
Na nikasimama nyuma, bibi yangu kamwambia wacha, hii ni petroli si diesel. Yeye nakataa maneno yangu, kaenda na hiyo kijana. Dakika kidogo kama kitu saa 5, baada ya saa 5 moto naye inalipuka hapo.
Baada ya kuondoka kwake mkewe, mwanawe alimfuata nyuma pamoja na watoto wengine kutoka kwa familia hii kwenda kufyonza mafuta.
Vile ameona watu akienda, watu anakimbia anaenda. Unajua mtoto mdogo anakimbia sana, anakimbia anaenda kuona. Alikuwa amebeba kibuyu moja. Nimeuliza Isaya, unaenda wapi? Ah, diesel imeanguka.
Baada ya mlipuko huo, wote kutoka familia hii walikimbilia nyumbani, japo wengine na majeraha mabaya kutoka kwa mkasa huo.
Sasa venyewe kitu lilipuka, tukaanza kutafutana watu hapo. Sisi pia tulikuwa hapo ndani. Sasa nikaanza kutafuta watu wengine. Nikapata mmoja ndiye alikuja kama amechomeka, akaniambia nipeleke hosi, nikamwambia siwezi saa hii kwenda hosi.
Ni baada ya kupatana nyumbani pale ambapo waligundua kuwa wengine hawakuwepo. Hofu sasa ikatanda kwenye boma hili, wakiomba kwamba wote watakuwa salama.
Sasa nikarudisha pikipiki mpaka nyumbani. Sasa nikasema, nikamwambia madhe, acha nitafute Omondi na Maureen na Diana. Sijui wako wapi. Na Peter huyo brother yangu mwenye ile nyumba. Sasa kukuja hapa madhe pia akaanza kupiga nduru.
Baada ya pilkapilka za kuwatafuta kwa mbulia patupu, familia hii ilienda kutafuta jamaa wao hospitalini na hapo ndipo walipokumbana na taarifa ya kuaga kwa jamaa wao.
Tuliamka hapa saa 10 kuanza kutafuta. Tukaenda hizo hospitali zote lakini hatukuwapata.
Ma kufika kitu kama asubuhi, kaenda huko kakuta kama watu wanabebwa, lakini sikujua ni nani na nani. Kaenda hospitali yote, kasunguka Yala, Siaya, Inuka, tafuta kama iko kwa ward, kakuta hayuko. Kurudi hapa nakuta, na kurudi hapa naenda kucheka hapo pale hao wanakufa, kakuta kifunguo ya nyumba hapo chini na nguo yake nusu, kajua ni yeye.
Familia hii pamoja na wengine waliopoteza jamaa wao wanasubiri shughuli za chembechembe za msimbojeni almaarufu DNA zilizoanzishwa leo hii kukamilika ili kuendeleza shughuli za mazishi.